Katika kujifananisha na kuwaiga maadui wa Allah Taala, al-laibu bilkurra, ni kucheza huu mpira ala alwajhi alma'mul bihi inda sufaha, lakini kwa sura hii inayofanywa kwa wapumbavu amewaita sufaha. Na watu wengine sasa, bwana anapenda hii pumbavu atukana. Sasa kwani neno safihi maana yake nini? Allah amesemaje? Ala innahum humu sufahau. Safihi kwa Kiswahili ni mpumbavu, sio tusi. Na kuna tofauti ya mpumbavu na mjinga. Kwa kuna tofauti ya jahil na safihi. Mtu aweza kuwa na ilmu lakini akawa safihi. Haya mambo pia yahitaji watu waelezwe. Sasa Sheikh anasema hao wanaocheza mpira kwa sura hii, wanaofanya hao wapumbavu, sufahau. Nafikiri kuna ulama, kuna watu wenye akili nzuri madhubuti, akavaa kibukta juu ya mapaja akaingia mule akacheza, mtu madhubuti mwenye heshima, mapaja nje aonekane na watu, huyu atakuwa ni mtu kweli mwerevu, sio safihi huyu. Wafi maulama maneno wanayatamka tu, au tukisema mpumbavu sisi hatujui maana yake, tunajua maana yake. Na tukisema ushenzi tunajua maana ya ushenzi ni kinyume ya uungwana, pia tunajua. Usizani tutukana tu, hatukani, yani maneno ya Kiswahili yana maana yake. Na tukisema ukhanithi, ukhanithi pia una maana yake, ni mtu kujifananisha na mambo ya kike, sio kwamba ni matusi tu. Haya ni maneno ya Kiswahili yana maana. Wa min atashabbuh bi a'da'i Allah ta'ala, katika kujifananisha na maadui wa Allah ni al-la'ibu bikurra ala alwajhi al-ma'mul bihi 'inda sufahai fi hadhihi al-azman, katika zama hizi. Wadhālika li'anna al-la'iba biha ala hadhihi alwajhi ma'khudhun 'an al-ifranj, kwani hivi mpira unapochezwa watu wamevaa vibukta, yule hivi, hii faulu hapa hivi, hapa red card, huyu kamshika refa, kamtukana mamake, kamfanya hivi, sio kuna lesmeni kanyanyua. Huu taratibu wote umetoka Ufaransa, anasema ala al-French wa ashbahihim min a'da'i Allah ta'ala, na wanaofanana nao katika maadui wa Allah. Waqad ra'aytu 'amala al-amrikani fi akhshab al-kurra wa mawadhi' Allah biha wa ra'aytu 'amala sufaha'i al-muslimin. Sasa nimeona matendo ya Waamerika na nimeona pia matendo ya wale sufaha, yani wapumbavu wa Waislamu, wapumbavu ambao ni Waislamu lakini wapumbavu. Fi dhalika faraaituhu mutabiqan li'amali al-amrikani atamma al-mutabaqa. Nilipoona Waislamu nao wacheza hivi na kule niliona Waamerika, nikaona kumbe wamewafuata Waamerika katika kila kitu. Au hii michezo inachezwa huku yatoka wapi? Yani hizi sheria hivi, avae bukta afanye hivi, sijui kuna team captain kavaa kidude hapa afanye hivi fanya hivi, kipa hivi, kipa ndo ataruhusiwa kuvaa suruali, yani kipa aruhusiwa kuvaa suruali ndefu, wengine vibukta tena socks pia, socks pia ziwe ndefu, sio na nini, viatu sio vina nini hivyo na hivi. Yani kila siku kuna sheria 10 na ngapi kashindwa kuzitafsiri, sio hapa kafanyaje, hapa kazidi, sio offside. Sheikh anasema nilipoona hivi nikaona wamejifananisha kabisa. Akaisoma hadithi man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anasema idha ulima hadha fal'ib bilqurra ala alwajhi alladhi asharna ilayhi. Sikizeni vizuri, ikishafahamika hivyo kucheza mpira kwa ile sura tuliyoiashiria hapo juu, sio kasema tu. Kwa hiyo sasa kama sisi kimfano hapa msikitini wenyewe tumevaa nguo zetu tukajifurahisha tu, labda tupiga hivi na kadha, hiyo hatujaisema. Kuna wajhu maalumu tanzima ambayo Sheikh ameitaja hivi watu wanapocheza. Anasemaje Sheikh? Anasema min jumlatil munkari, ni miongoni mwa mambo mabaya, alladhi yanbaghi taghyiruhu, ambayo yanahitajika kuyazuia au kuyaondoa, wa bayanu dhalika min wujuh. Angalia alipotiririka sasa.